Habari, karibuni tena darasani. Siku hii ya leo tutakwenda kuangalia jinsi gani ya kusuka Brazilian wool kwa njia ya utumbo. Kama ndo mara ya kwanza unajiunga nasi, gusa button nyekundu iliyoandikwa subscribe. Hii itakufanya wewe wa kwanza kuendelea kufurahia mafundisho yetu. Jambo la kwanza, kumbuka tunatumia Brazilian wool. Upande wa mbele tuta style zigzag, upande wa nyuma tutasuka tu utumbo wa Brazilian kama ambavyo unaona. Utaanza kusokota kwa upande wa chini, kisha upande wa juu utalegeza tu kawaida na kuvuta. Kama unahitaji iwe nene, ina maana utaweka nywele nyingi. Kama unahitaji iwe kidogo, utaweka nywele kidogo. Hii ni Brazilian wool, ni uzi wa Brazilian, ni mzuri. Sisi tumetumia black color kama ambavyo video iliyopita tuliwafundisha jinsi gani ya kusuka nywele hii, lakini bila kustyle.
Upande wa mbele ni zigzag kama ambavyo tutakwenda kuelekeza.
Kwa
Utakata vibutu vyako. Usukaji ni tuta twist tu vibutu vya kawaida. Na jinsi gani tuna twist nitakuelekeza hapa. Yeah, uta twist upande huu na upande huu utavikutanisha, upande mwingine na mwingine utakutanisha. Nia na dhumuni katikati patoke zigzag. Kwa hiyo nitasuka hii hapa ili kukuelekeza. Kwa hiyo utatumia nywele ambayo ni moja, usitumie nywele kubwa sana kwa sababu ukitumia nywele kubwa nywele yako hii itaonekana nene au itaonekana kubwa zaidi. Kwa hiyo let us go tukaisokote nywele yetu. Nikwambia mbele tunataka ikae design ya zigzag. Yes. Kwa ili kuweka zigzag unakuwa unapishanisha nywele zako. Ya juu unaiunganisha na ya chini na ya chini unaiunganisha na juu. Yaani unapishanisha katikati. Kwa hiyo utapishanisha hivyo hivyo kuelekea upande wa nyuma. Chini unasokota tu huku unakaza kuelekea upande wa juu. Usukaji ni wa kawaida, ni rahisi sana. Ya kikubwa zingatia, fanya na mazoezi. Vile vile subscribe channel yetu upate kujifunza mambo mengi mazuri, hususan katika swala zima la ususi, urembo, kupamba maharusi, kufanya makeup aina zote, kufunga vilemba na kadhalika. Kama kuna nywele unatamani kujifunza pia tuandikie katika sehemu ya comment, tutakwenda kufundisha kwa uzuri zaidi. Kama ambavyo tumeambia, hii hapa ni nywele ya uzi. Tunasuka Brazilian kwa kustyle upande wa mbele. Kwa baada ya hapo sasa tutasuka na hii nyingine kisha tutazikutanisha katikati hapa. Yes, hii ukilazia hapo kuja ukikutanisha na hii nywele nyingine inatokea zigzag. Utaigawa katikati kisha nywele ile utaiweka upande wa katikati hapo. Nywele, yes, like this one. Kisha utaibana na kusuka tena. Kwa hiyo sistimu hii ndio ambayo utafanya upande wa mbele wote. Ya, nitakuelekeza kisha nitakwenda kuchukua nywele nyingine nikuelekeze jinsi ya kusuka ili upate kujifunza zaidi na zaidi. Kama utakuwa hujaelewa, tutarudia tena na tena na tena ili upate kuelewa zaidi. Kwa baada ya hapo utashikiza tu kama hivi, utasokota kuelekea upande wa juu kawaida. Usimkaze sana mteja wako akapata maumivu ya kichwa, kwa unaweza ukakaza tu nywele yako kidogo na sio kukaza ngozi ya mteja wako. Kwa baada ya kusokota nywele yetu ikawa na muonekano kama huu ambao unauona. Tutafumua tupate kuelekeza tena na tena. Nikwambia upande wa pembeni ni wanafunzi wetu wakiwa wanajifunza live kabisa. Na sisi tupo Tegeta Tanzania. Kwa wale ambao wanatamani kujifunza kwetu, ada yetu ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Yes. Kwa hiyo kisha sokota hivi utaunganisha tena, ya chini utaipeleka juu, alafu ya juu utaileta chini. Kwa hiyo utapishanisha upande wa katikati ili kufanya nywele yetu itokee na zigzag. Ya, nakumbuka katika video ambayo ilipita niliwaelekeza hivi, lakini style niliweka kwa njia ya mistari kuelekea upande wa nyuma, nikaahidi nitakuja kuelekeza jinsi gani ya kuweka zigzag. Yeah. Kwa hiyo kusuka ni jambo la rahisi na ni jambo la kawaida, kikubwa tuwe na juhudi pamoja na nia ya kufanya mazoezi. Vile vile naomba usikose kutembelea page yetu ya Instagram, tunatumia Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook ni Farida Othman. Na kwa wale ambao aidha ndio umesubscribe siku hii ya leo na haujawahi kuona mafunzo yetu, naomba nikwambie kwamba huwa tunafundisha vitu vingi sana, hususan katika swala zima la urembo. Zipo nywele za aina mbalimbali ambazo tumekwisha kufundisha na zingine nyingi ambazo tutakwenda kufundisha kupitia ukurasa huu wa YouTube. Endelea kuwa nasi, endelea kuwa makini na sisi, utapata kujifunza mambo mengi mazuri hususan katika swala hili zima la urembo. Yes. Kwa hiyo tutaendelea kusuka nywele yetu as you can see. Kwa
Tuendelea kustyle more and more, tuendelea kustyle zaidi. Yeah, kwa tuendelea kukata na kustyle nywele yetu upande wa mbele. Lakini pia nyuma tumesuka utumbo wa Brazilian. Kama haujawahi kuona jinsi gani tunasuka utumbo wa uzi, katika sehemu ya comment nitakuwekea link ambayo itakupeleka moja kwa moja kujifunza kusuka utumbo wa uzi. Lakini kama tayari ulikwisha kujifunza, hii itakusaidia zaidi katika kusuka utumbo huu wa Brazilian. Yes. Ni rahisi kama ambavyo tumekuwa tukiwaelekeza, ni rahisi sana sana sana. Kikubwa uwe tuna juhudi. Yes. Kwa tunaendelea kuzisuka nywele zetu taratibu. Kwa tunaendelea kuisuka nywele yetu. Ya, kusuka ni jambo rahisi na sio jambo gumu sana kiasi ambacho kitakufanya wewe ushindwe, hapana. Kikubwa uwe na nia, uwe na juhudi pia. Yeah, sorry kwa kelele ambazo zinasikiza kwa mbali, ni kitu ambacho kipo nje ya uwezo wangu. Yeah. Kikubwa unasikia kile ninachokifanya, unasikia maelezo ninayotoa, so it's fine. We can continue. Kwa tunaendelea kuistyle nywele yetu kama ambavyo tumekuelekeza pale awali, na upande ambao tutaweka almost vibutu ambavyo vitakuwa ni 8. Yes. Kwa unaweza ukaenda 6, ukaenda 8, ni wewe. Kwa hiyo huku ikiwa ni 8 na huku 8 itakuwa almost 16, right? Kwa unaweza ukaweka 6 6 ili vikawa vibutu 12. It's fine pia, sio mbaya. Au kama utaweka style kutokana na sisi ambayo tunaweka pia itakuwa okay. Yeah, style za nywele za Brazilian au nywele ya uzi ni style ambazo ziko nyingi sana. Kwa hiyo ni wewe tu na kuangalia, je, unahitaji kustyle nywele yako ikae katika muonekano gani? Kuna muonekano upi? Yeah. Kama uta style kama sisi, it's okay. Style ziko nyingi, kwa hiyo tutazidi kuwafundisha. Upande wa nyuma ni utumbo tu kawaida kama ambavyo tumeelekeza pale awali. Tuambie tuendelea kusuka utumbo. Yeah. Kwa baada hapa sasa tutakwenda kuonyesha jinsi ambavyo tutakuwa tayari tumekwisha kustyle upande wa nyuma nywele yetu itakuwa vipi. Kwa ili utumbo uwe mzuri, vuta kisha toa mawimbi. Yes. Kwa hiyo tunaendelea kuisuka nywele yetu taratibu kabisa. Yeah. Kwa hiyo kama una chochote, naomba usikose kutembelea page yetu ya Instagram. Instagram natumia Farida Makeup Artist. Naomba ingia Instagram kisha utufollow kwa sababu tuna vitu vingi vizuri kwa ajili yako, tunatoa mafunzo mazuri kwa ajili yako. Lakini unapofollow page zetu unazidi kuwa karibu nasi. Kwa wale ambao mnatamani kujifunza, karibuni sana. Mafunzo yetu ni kwa vitendo, tunatoa mafunzo mazuri kwa vitendo, tunafundisha kwa vitendo kabisa na tupo vizuri. Kwa karibuni sana. Kwa wale ambao mnatamani kusuka tu as wateja, karibuni sana katika beauty salon yetu. Tunasuka kwa gharama nafuu kabisa. Kwa sasa tupo Tegeta Tanzania, jijini Dar es Salaam. Kwa ukishatengeneza nywele yako hivyo chini ukiifunga, hakikisha unaikata. Kwa baada hapo utakwenda kupunguza unene wa hii nywele kidogo, then utaendelea kustyle au kuonyesha upande wa nyuma nywele yetu itakavyokuwa. Kukumbushe tu kwamba tulikuwa tuna style zigzag na utumbo wa Brazilian wool kwa lugha nyepesi. Kwa baada hapo sasa nywele yetu ndio ilikuwa kama hii ambayo unaiona tayari tumekwisha kustyle sehemu kubwa kabisa ya zigzag. Kwa hiyo tutakwenda kumalizia kukuonyesha ule ambao utakwenda kuwa muonekano wa mwisho kwa siku hii ya leo. Vile vile usiondoke bila kuniachia comment katika sehemu ya comment, kwa sababu comment yako ndio itakuwa muhimu sana kwetu. Lakini pia usiondoke bila kusubscribe channel yetu, kwa sababu utazidi kujifunza mambo mengi sana, hususan katika swala zima la urembo. Namba zetu za simu ni 0657 292650. Na vile vile unaweza ukafika WhatsApp kwa mambo zaidi au kwa maelezo zaidi juu ya utoaji wa mafunzo yetu. Hakikisha kwanza umesubscribe channel yetu kabla haujafanya chochote kile kwenye YouTube channel hii, kwa sababu usipo subscribe utapitwa sana sana na vitu vingi. Kwa hiyo baada ya hapo nitakwenda kuonyesha nywele yetu ile final look kwa siku ya leo. Kama utakuwa umeipenda basi Usikose kutuandikia katika sehemu ya comment. Kama pia utakuwa una chochote pia usikose kutuandikia katika sehemu ya comment. Mimi niseme asante na endelea kuwa nasi kwa mambo mengi mazuri zaidi. Subscribe channel yetu kwa mambo mengi mazuri zaidi na zaidi. Tukutane katika video ambayo inayofuata. Kwa hiyo tukaone ule ambao utakuwa ni muonekano wa mwisho wa siku hii ya leo. And this is our final look. Nitakuonyesha upande wa nyuma na upande wa mbele jinsi ambavyo nywele yetu imekuwa. Ni kama hivi ambavyo unaona. Yes, asante na kwaherini. Bye bye.